Risala ya wazee na wastaafu wa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema kwa Mhashamu Baba Askofu Stephen Musomba OSA tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Baba Dekano wa Kigamboni, Dekania ya Kigamboni, Mheshimiwa Baba Padri Antipas Desha, paroko wa parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema, waheshimiwa mapadri wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei dekania na parokia, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji shirika la wazee na wastaafu jimbo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitume mlioko mahali hapa, wapendwa ndugu zangu waamini walei la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Anza na utangulizi. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya ya mwili na roho na yote anayoendelea kutukirimia na kutuwezesha kufikia siku hii ya leo ambapo utume wetu wa shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki ambao somo na msimamizi wetu ni Mtakatifu Agustino unazinduliwa rasmi katika parokia yetu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Pili, tunakukaribisha hapa parokiani kwetu na tunakushukuru kwa upendo wako mkuu kwa kukubali kuja hapa kwetu Mji Mwema kutuongozea ibada ya misa takatifu maalum ya uzinduzi wa shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki siku hii ya leo. Mhashamu Baba Askofu, tumefarijika sana na ujio wako hapa kwetu Mji Mwema. Karibu sana baba, ujisikie uko nyumbani. Hali ya shirika. Mhashamu Baba Askofu, tunapenda kukujulisha kuwa utume huu ni mpya kabisa hapa parokiani kwetu, japo ulianza siku nyingi kwingineko katika taifa letu na katika jimbo letu kwa ujumla. Vikao vya wazee vya kujadili kuanzisha utume huu hapa kwetu vilianza mwisho wa mwaka 2022 mnamo tarehe 9 Desemba mwaka 2022. Kulifanyika uchaguzi miongoni mwa wazee kuratibu zoezi la uanzilishi wa utume. Tunachukua fursa hii kumshukuru Padri Obadia Ole Kanei aliyekuwa paroko wa parokia hii kwa kuwa mstari wa mbele kuhamasisha uanzishwaji wa utume huu hapa parokiani kwetu, ambapo awali alimtuma Mzee Gabriel Kashaija kwenda kuungana na viongozi wa wazee na wastaafu jimboni kujifunza namna ya utume huu unavyofanya kazi. Pia tunamshukuru Baba Paroko wetu Padri Antipas Tesha kwa kuhakikisha utume huu unasimama. Zoezi hili lilianza kwa kutambua wazee na wastaafu katika parokia kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Japokuwa kulikuwa na changamoto kwa baadhi ya waumini wake kwa waume kutokubali uzee, hususani wale wenye umri kati ya miaka 50 na 55, ambapo katiba yetu inatambua kuwa umri wa mzee na mstaafu ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Mhashamu Baba Askofu, kwa sasa shirika letu la wazee na wastaafu wa Katoliki hapa Mji Mwema lina jumla ya wanachama 110 wake kwa waume, japokuwa walioweza kufika na kupokea leo ni 92. Wengine hawakuweza kufika leo kwa sababu mbalimbali za msingi, mojawapo ikiwa ni changamoto za kiafya zinazowakabili na pia wengine wako safarini kwa majukumu tofauti. Washiriki hao 110 ni mseto kutokana na sekta zifuatazo: Wazee wa Katoliki kutoka sekta ya wajasiriamali na ajira binafsi, wazee wa Katoliki kutoka utumishi serikalini, wazee wa Katoliki kutoka sekta ya wakulima, wafugaji na wavuvi, wazee wa Katoliki kutoka vyombo vya ulinzi na usalama.
Wajibu wetu kama wazee wa Kristo. Mhashamu Baba Askofu, baada ya kueleza muundo wa shirika, tungependa kubainisha wajibu wetu kama wazee wa Kristo wa Katoliki wa parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Sisi kama wazee wa Katoliki tunajivunia nguvu na akili tulizopewa na Mwenyezi Mungu na kuzitumia katika kumpenda na kumtukuza hadi tumefika siku hii ya leo. Hii ni ishara ya kujitambua na tunaomba azidi kutupa afya njema ili tuendelee kumtukuza zaidi na zaidi. Tunatambua kwamba kila mwenye kipaji amejaliwa na Mwenyezi Mungu na ni vyema akakitumia kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya Kristo na jamii inayotuzunguka. Kwa parokia yetu ya Mji Mwema, uhitaji wa neno la Mungu bado ni mkubwa. Tunatambua uwepo wa changamoto kwa vijana wetu mashuleni kutopata elimu ya mafundisho ya dini ipasavyo kutokana na kutokuwa na walimu, na hali hivyo kuleteleza vijana wetu kutekwa na imani za madhehebu mengine. Ni wajibu wetu kama wazee kuona jambo hili linatafutiwa ufumbuzi, kuhakikisha imani ya kanisa inapandikizwa katika vijana wetu. Faida za ushirika wa wazee na wastaafu. Mhashamu Baba Askofu, baadhi ya faida nyingi tunazozitegemea kutokana na uwepo wa shirika hili ni kama ifuatavyo. Faida ya kwanza, tunaamini kwamba kupitia umoja huu itakuwa njia rahisi ya kuwakutanisha pamoja wazee wa Katoliki wa parokia yetu ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Faida ya pili ni kwamba umoja huu utatujengea mshikamano kati ya wazee wa Katoliki katika parokia yetu ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Kuanzishwa kwake sasa kutakuwa kama ni jukwaa la wazee kukutana, kufarijiana, kuzungumzia pamoja na kupanga mambo mbalimbali yanayohusu wazee katika nyanja za kijamii na kiimani. Hii itawezekana kwa njia ya semina na makongamano mbalimbali yatakayoratibiwa kwa jinsi wazee watakavyoona inafaa. Kupitia ushirika huu, tunaamini itakuwa ni ngazi muhimu na daraja na kiunganishi cha karibu kati ya makleli na waumini kupitia wazee, viongozi wa jumuiya na wengineo. Mapadri wanaweza kufikisha ujumbe na Injili kwa waumini kupitia shirika la wazee na wastaafu. Jambo jingine ni kuhusu malezi ya wamisionari wa siku zijazo. Tunajua tuna jukumu la kuimarisha malezi katika familia zetu ili vijana waweze kuitikia wito wa kuitangaza Injili na hatimaye kuweza kutoa wamisionari katika parokia yetu ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Mwisho, Baba Askofu, japo sio kwa umuhimu, siku zote tenga halihifadhi maji, walakini tenga hilo likizamishwa majini mara kwa mara litakuwa safi na kung'ara zaidi na zaidi. Halikadhalika sisi wazee na wastaafu, umri umeshasogea na sio kuhifadhi mahubiri au mambo mengi ya kiinjili. Tunaamini kwa kusikiliza jumbe mbalimbali zenye kutuinjilisha, sisi kama wazee tutaendelea kuwa wasafi zaidi kama tenga linavyozamishwa majini mara kwa mara. Matazamio letu limejaa mahospitali mazuri ya kawaida na ya rufaa kila kona, lakini bado Wakatoliki wanakimbizana na uponyaji bandia, kugalagala chini wakilia na maombi hewa ili wapone. Tunaomba mapadri na watawa na wakleri wote kwa ujumla wake waendelee kuwaelimisha waamini wa Katoliki kwa kadiri itakavyowezekana ili kuepuka kuangamia kutokana na ufahamu mdogo wa neno la Mungu. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu, tunatambua majukumu mengi na makubwa ulionayo, lakini umeamua kutenga muda wako kuja kujumuika nasi leo hii. Tunakushukuru sana kwa kufika kwako hapa na hakika tumenufaika sana kwa uwepo wako. Asante sana baba, karibu tena. Wazee na wastaafu, tumsifu Yesu Kristo.
Basi.